Jangwani pakavu umeota mtende.
Nimetoa mask wasichana wakuone.
Wa ubani wa ubavu, sema wapi twende. Jua mapenzi ni siri, yani toka enzi zile za mababu.
It was a project, it was a state visit.
Yes.
Ah, karibu Killy mwanangu. Hali si hali. Toa barakoa ndugu yangu, nimetoka Zanzibar, Tanzania hakuna barakoa. Usitie barakoa hapa ndugu yangu. Karibu baba.
Thank you so much.
Karibu sana.
Shukrani sana.
Toa hivi vibarakoa bwana.
Niachie kidogo, niachie kidogo.
Toa vibarakoa bwana.
Niachie kidogo.
So tutamalizia, wacha Killy azungumze mawili watatu, lakini we are doing a lot of show. We'll go to this gentleman here.
Yeah.
Very nice. Mimi nafurahi sana nikiona vijana rika yangu wakirise.
Yes. Thank you, thank you, thank you so much.
So we'll do a lot of shows in South Africa and also Tanzania.
Yeah.
Good.
Thank you so much.
Karibu Killy, tumekuja ndege moja na huyu.
Thank you so much.
Asante.
Thank you so much, guys.
Karibu Kenya.
Asante sana.
Tumekubebea salamu kutoka kwa Rais wa Zanzibari Mwinyi na pia Rais Suluhu. Zawadi mimi sina, huyu ndio mwenye huko nitakuja na zawadi. Karibu sana Killy bana.
Shukrani sana bwana, mnasalimiwa bwana na mama yetu.
Asante.
Mama yetu anawasalimia.
Karibu sana Kenya Killy, eh?
Asante sana.
Okay.
Yeah.
Aha.
Okay, so mi naitwa MC Joshua kutoka Fagilia TV. Karibu Kenya.
Shukrani sana.
So naona barakoa imeandikwa Boomplay. Uko na uhusiano upi na wao?
Boomplay ni watu ambao ni digital platform ambayo wasanii wengi nafikiri sio Tanzania tu peke yake. Almost East Africa and wasanii wengi wanafanya kazi na Boomplay. So ni moja ya digital platform ambayo sisi Konde Gang tunafanya nao kazi. So yeah, sometimes when I promote this, I promote my songs there. Yeah, so tuko pamoja.
Killy, nina swali hapa hivi.
Yes.
Maybe Wakenya wenzetu maybe hawajapata nafasi ya kujua kilichokuleta Kenya. Unaweza tu tuelezea kitu kidogo tu kilichokuleta huku hivi?
Kilichonileta Kenya ni ku say hi kwa mafanzi wangu wa Nairobi, Kenya, Mombasa pia, lakini pia kufanya media tours tofauti tofauti ambazo nafikiri mashabiki zangu wa Kenya watakuwa wananipata kwa uzuri zaidi na watanisikia na watajua what's going on, Killy kitu gani anatarajia kukifanya, labda pengine akiwa hapa hapa ama akirudi Tanzania. So yeah, ni hivyo bro.
Okay, Killy, niko na swali. Kuna ngoma uliachilia hapo hivyo na ilikuwa imefanya poa sana. Alafu baadaye tukapata kwamba ilitolewa YouTube. Ilikuwa taken down pale YouTube. Shida ilikuwa ni nini?
Mi nafikiri kila mtu aliona ukiclick ile link inasema the video is no longer there because of copyright claim. So kwa hiyo aliyefanya kile kitu sijajua ni nani. Mimi kwa sababu kazi yangu ni kufanya muziki, kurecord, management Konde Gang ipo kwa ajili ya shughuli kama hizo. So management inafuatilia hilo swala kiundani zaidi, lakini nafikiri niwatoe hofu mashabiki zangu kwamba niwatoe hofu mashabiki zangu hata wa Tanzania, Kenya pia, video yetu inarudi, itarudi very soon. Yeah, yani wasiwe na wasiwasi, itarudi, itarudi kabisa.
Alafu Killy, mimi ni Billy kutoka TVK. Tunaona kwamba Country Boy amejitoa kwenye lebo ya Konde Gang hapo juzi. Na tunaona leo amekuwa na waandishi wa habari na akasema kwamba pengine ni malengo yake ambayo alikuwa anaitaka kwenye lebo hakuweza kuipata, ndio maana akaamua kujitoa. Pengine wewe huoni kwamba hii ni tishio kwako pia ambaye uko kwa lebo yenye ambayo Country Boy amesema kwamba haikuweza kumfikisha kwa malengo yake?
Country Boy hajahama level. Country Boy amemaliza contract. Labda niwaambie tu hivyo mashabiki wa Konde Gang kwamba Country Boy amemaliza contract. So unajua mtu akimaliza contract inakuwa ni maamuzi yake, hauwezi kumuingilia, lakini walikaa pande zote mbili wakakubaliana, mwanasheria wa Country Boy na mwanasheria wa Konde Gang, kila kitu kilikuwa settled, kila kitu kiko fresh, hamna tatizo lolote. Ni kwamba tu Country Boy amemaliza contract yake basi.
Na kwamba tulikuwa pia tunasikia kwamba kulikuwa na upendeleo sana kwamba bosi wako Harmonize anakupendelea wewe na Angela sana kuliko watu wengine ambao wamekuwa signed Konde Gang. Pengine unaweza sema nini kuhusiana na hayo?
Hapana, pale hamna upendeleo kwa sababu kila msanii amesign contract. Kwa hiyo pale ni unapofanya kazi Sio pale ni nafanya biashara, sio hatuko pale kusaidiana. So ile ni business between me and Konde Gang, between us wasanii wa Konde Gang na management. Kwa hiyo hamna upendeleo wowote.
Nimeingiza hata kama iko size.
Nitakachofanyiwa mimi na Harmonize, basi hicho hicho atafanyiwa Chidi, hicho hicho atafanyiwa Angela, hicho hicho atafanyiwa Ibra, hicho hicho atafanyiwa msanii mwingine yoyote ambaye yupo kwenye record label. So kila kitu kiko, hamna upendeleo, hamna nini, ni bidii tu yako msanii kufanya kazi kwa bidii so that people can see you what you are doing. So ni hivyo tu.
Mi naitwa John Maluki. Kuna EP yako mpya ambayo inakuja, The Green Light EP. Tunatarajia nini kutoka kwa EP?
Tarajia hit songs wazee. Hit songs ni nyingi zile, kama mliona track list kuna 5 songs
Muulize how is it been working with Konde Gang?
Five,
na zote tano ni umeme. Unajua umeme? Yeah, zote tano ni umeme.
Stima.
Kwa hiyo mashabiki wa Killy kutoka hapa Kenya, kutoka Tanzania, kutoka East Africa wote kwa ujumla wategemee kushtuka kwanza, manake nimeandalia ile EP lakini ni nyimbo nafikiri kila mmoja atazifurahia, kila mmoja zitamkumbusha maisha, kila mmoja zitamkumbusha sababu mle kuna inspiration songs, kuna nyimbo tofauti tofauti ambazo mtu akizisikia kila mtu anamkumbusha sehemu yake ambaye alipokuwa. So
So.
Director Don hapa kutoka Don Online TV.
yeah.
Mafan sana, mashabiki wanapenda kuwatoshanisha ama kuwafananisha sana wewe na ndugu yako, inaitwaje ndugu yako wa kwanza,
Nani?
first born wa Konde Gang, Ibra.
Ah, Ibra.
Wanapenda sana kuwafananisha, maanake mnafanya mziki ambao ni unakaribia kufanana.
Ah, okay.
Kwako hiyo imekufikia mwanzo? Na kama imekufikia unachukuliaje jambo hilo?
Yeah.
Maanake people like to kuwafananisha sana, ndio kuwafananisha.
Ah, unajua watu wakiwafananisha sio mbaya, lakini Ibra ni Ibra, atabaki kuwa Ibra, Killy ni Killy, atabaki kuwa Killy. Kila mmoja anaonyesha kazi yake kwa mashabiki. So mashabiki wakiamua kufananisha kitu fulani it's okay, kwa sababu ni mashabiki. Huwezi kuzuia shabiki akisema kitu, ni yeye opinion yake anavyoona. Kwa hiyo me I'm good, we are good, we are okay. So ni mashabiki, lakini Ibra ni Ibra, Killy ni Killy, Chidi ni Chidi, Angela ni Angela, hivyo. Lakini sio mbaya kwa sababu sisi wote ni familia moja, kwa sio mbaya.
Story mingi zinatokea kutoka huko kwenyu ni Konde Gang ina mvutano sana kwa side ya kutoa kazi.
Why?
Maanake ukiangalia wewe ulitoa kazi like 7 months ago before utoe hii song ambayo imekuja kutolewa juzi juzi kwenye YouTube. Kunayo shida kati yenu na management ama kila kitu iko sawa?
Kila kitu mbona kiko sawa? Hebu fuatilia vizuri. Mimi sijakaa 7 months. Nyimbo yangu ya kwanza nikiwa Konde Gang ni inaitwa Roho.
Roho.
Sikukaa sana nikatoa Mwisho. Sikukaa sana nikatoa Ni Wewe. Ni Wewe audio ikakaa 4 months, I don't know 4 months, sio saba.
Alafu tukakaa miezi 7
4 months alafu video ikaja juzi.
video ikaja, manake bosi alikuwa tour.
Yeah, bosi alikuwa yuko Marekani, so nilikuwa ni lazima nimsubiri, nisingeweza kushoot mwenyewe kwa sababu ni nyimbo ambayo tumeimba wote. So nilikuwa lazima nimsubiri, that's why video pia imechelewa. Kama unakumbuka amekaa Marekani kule like 3 months.
Lakini leo umeinua sana. Kwa sawa.
I mean, yeah, 3 months. So nilikuwa lazima nimsubiri, alipokuja tukafanikisha. Yeah.
Killy.
Killy.
Yes.
Naitwa Manla King, eh?
Yeah.
Napenda kuuliza kama nyinyi kama kundi la Konde Gang kuna collab mnaweza tunatarajia kati ya nyinyi? Labda wewe Ibra.
Collabo zipo kama umeona EP, artwork cover ile ya EP, track namba 2 ni Killy featuring Ibra. Yeah, so collabo zipo, tumefanya wenyewe kwa wenyewe, collabo zipo, tumefanya na wasanii wengine wa nje ambao hawapo kwenye Konde Gang. So mashabiki wategemee collabo nyingi tofauti tofauti za ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania pia.
Pia Kenya.
Yeah, pia Kenya, that's why I'm here. So you never know. Anything can happen. So
Ni msanii yupi ambaye unapenda sana ama ungependa sana kufanya kazi naye kutoka Kenya?
Ni wasanii wengi kwa kweli. Kenya pia kuna wasanii wengi wazuri. So mi napenda mziki mzuri, waga sipendi msanii yote ambaye hata kama hajulikani, ila nikijua kwamba ana uwezo wa kuimba, nitafanya naye tu. Ya, nitafanya naye. So ni wasanii wengi. Msanii yote ambaye anafanya vizuri mimi lazima nimkubali, lazima nimpende. So Wakenya wategemee kuona collab kubwa Killy na msanii wa Kenya. Yeah.
So far imekuwaje kufanya kazi na Konde Gang?
Imekuwa poa sana, imekuwa poa. Naona hata naona kuna hatua nimepiga tofauti na ilivyokuwa before. Kila kitu kinaenda sawa, kila kitu kiko kwenye utaratibu ambao ule unaotakiwa. Everything is okay. Pale ni kufanya kazi tu, tunafanya sana kazi kwa bidii kuliko kitu chochote kile. So we are good, tuko sawa kabisa, hakuna tatizo lolote, tuko poa kabisa.
Tunafahamu ya kwamba pia Watanzania wanafahamu Harmonize ameweza kuachilia kibao wakiwa na Otile Brown. Na hapa Kenya kimekubaliwa sana. Sijui pale hivi Tanzania mnaichukulia vipi?
Sio Kenya tu, hata Tanzania kule pia inafanya vizuri nyimbo, inafanya vizuri kwa sababu Harmonize ni msanii mkubwa, Otile Brown pia ni msanii mkubwa. So ni kazi ambayo watu wameipokea kwa mikono miwili, sio Kenya tu peke yake, Tanzania, Uganda, naweza kusema East Africa na hata nje ya East Africa pia. So ni kazi ambayo ni kazi kubwa, watu wameipokea sana sana.
Kwa sababu Harmonize na Otile Brown ni marafiki wa karibu, tunategemea pia utafanya maybe collabo na Otile Brown in the future.
Yeah, why not? Even today I can do. So Wakenya wategemee kuona chochote kutoka kwa Killy. So hata collab mimi na Killy featuring Otile Brown, Wakenya wategemee kuona hiyo pia, kwa sababu tayari Otile Brown amekuwa tayari kwenye familia yetu. So akifanya kazi na Harmonize ni sawa sawa amefanya kazi na mimi, ni sawa sawa amefanya kazi na Ibra, na Chidi na Angela. So tayari ameshakuwa kwenye familia yetu, so ni mtu ambaye tuko naye sawa kabisa.
Asante sana.
Ukitoka kwa lebo ya Alikiba, najua ulikuwa na matarajio makubwa sana. Kati ya matarajio ambayo ulikuwa nayo, umeweza kuyafanikisha kwa huu muda mfupi umekuwa kwenye Konde Gang?
Yeah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah, vitu viko sawa, vitu vinaenda. Sio kwamba kule nilipokuwepo labda vitu vilikuwa haviko sawa viendi, no. Ni sehemu, nilikuwa ni sehemu nzuri na ni sehemu kubwa, ndio maana nikawepo. So popote mimi nitakapopita bro, ni sehemu kubwa. Mimi siwezi kufanya kazi sehemu ambayo sio sehemu kubwa. So, kule nilipokuwepo ni pakubwa, kule nilipokuwepo ni pakubwa, ndio maana nipo na ndio maana kule nilikuwepo pia. So hakuna tofauti, ni utendaji tu wa kazi, sababu tunajua kila kampuni na utaratibu wake, lakini kila kitu kiko sawa. Zote ni record labels kubwa, as you know hivyo.
Kwa song ambazo umezifanya ukiwa chini ya uongozi wa Konde Gang, ni ipi ambayo ukisikiza wewe mwenyewe unasema, ah, hii nilifanya kweli?
Mimi sio moja sasa, ziko nyingi, yani ni zote. Yani mi nyimbo ambao nikirekodi nyimbo studio iwe ni hit. Ya waga sirekodi nyimbo ambayo, yani mimi mwenyewe nimejiwekea utaratibu wangu, sirekodi nyimbo ambayo sio hit. Mimi narekodi hit song tu. Kwa hiyo hata hizo track tano za kwenye EP nafikiri wenyewe msubirie msikilize. Mimi sihitaji kuongea sana, najua kazi ndio itaongea zaidi.
When are we expecting them on Boomplay?
What?
Tuna expect hizo wimbo lini kwenye
Very soon nafikiri this week nita announce ni lini EP itatoka. So mashabiki zangu wakae karibu tu na social medias tofauti tofauti nini, so watajua ni lini ni EP na itatoka. So very soon nita announce. Nafikiri ni this week.
Killy, niko na swali.
Yeah.
Presenter Malineta hapa. Hapa Kenya tunaona wanafanya showbiz pale ama kiki ndo ati ngoma zako zivume. Pale Tanzania kuna vile pia nyinyi kuna mnafanya kiki ama?
Kwa sababu unajua kila msanii ana strategies zake. Unajua mwingine anaweza akafanya hivyo, mwingine anaweza asifanye. It depends sasa na yeye msanii anataka mziki wake uende vipi. Lakini tunaona ni vitu ambavyo wengine wanavifanya, lakini mimi kama mimi binafsi sio mtu wa hivyo vitu.
Sio mtu, mimi napenda ku present kazi sana kuliko hivyo.
Ndio.
Naamini kazi ndio itanipeleka kule.
Na so nikimalizia, unaweza watu wanafanya hivyo, unaweza waambiaje sasa? Kama unafanya kiki, maybe utumie jina yako vibaya ama ufanye tu kitu extraordinary ndo at least uonekane utavuma. Unaweza waambiaje watu kao?
Na pengine pia nikiongezea hapo, juzi tunaona kwamba bosi yako aliweka kwenye Insta stories kwamba yuko single na baadaye tena akuja akajitokeza kwamba yuko single, na ni kitu ambayo watu wengi sana wanasema pengine ni kiki alikuwa anajaribu kuleta, kwa sababu ndiye alikuwa anaenda kuachilia, I think ni Mayuma na Harmonize na Otile. Pengine watu wengi wanasema kwamba ni kiki alikuwa anajitafutia.
No, that's not kiki. Mtu ameamua tu kuandika. Sometimes mtu anafanya jokes. Hata mimi naweza nikaandika, hata wewe unaweza kaandika I'm single ama I'm doing what. Sometimes ni unafanya tu jokes. Hayuko single, yuko na mwanamke wake, watu wanaishi wote.
Mandakia. Oyete igoro pi.
Yeah, hivyo. Sometimes una challenge kidogo mashabiki washtuke kidogo, lakini that's not kiki. Kiki gani ile sasa? Mtu kaandika tu. Hata wewe unaweza ukaandika tu, hiyo sio kiki.
Sasa unajua mablog zilimzungumzia sana, so watu wakachukulia.
Lazima izungumzie kwa sababu yule ni msanii mkubwa. So ni lazima watamzungumzia tu. Yaani chochote atakachokifanya watamzungumzia kwa sababu ni msanii mkubwa tayari.
Nataka ku make jokes.
So chochote kile atakachokifanya, hata akienda kwenye Insta story pale akiweka doti ti, watu wataizungumzia ile doti. Vipi Harmonize ameweka doti? Kwa hiyo ukiwa msanii mkubwa, hiyo ni vitu vya kawaida.
Ya mwisho lakini si swali.
Haya, mwisho basi.
Ukirudi TZ uambie bosi wako tunapenda sana kikohozi kile chake.
Bana, nitamwambia bana,
Ukohoe kidogo.
Naomba utupigie akapela moja before utoke, akapela tu.
Eh? Okay. Kama mapenzi ni uchawi umeniendea ngende, mana aisi nimezaliwa nije nikupende. Ah, jangwani pakavu umeota mtende. Wa ubani wa ubavu sema wapi twende, jua mapenzi ni siri, yani toka enzi zile za mababu, usije ukaghairi baby. Bana,
Asante.
Kona talanta bana.
Nimekubali.
Sauti fine, sauti legit.
Shukrani sana ndugu.
Inafanya hiyo wimbo inafanya nzuri sana pale hapa Kenya.
Thank you, thank you. Asante sana.